Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, tuna haki ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwenye wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuwafikisha kuifikia siku hii ya leo na tukawa tumeiswali sala hii ya Ijumaa. Tuna wajibu wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila pale ambapo tunamaliza ibada zetu hizi azikubali na azilipie malipo makubwa. Ikiwa ni ibada ya swala, basi tumuombe ailipie malipo ya daraja 25. Watukufu wa Islamu, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema machache, na kabla ya muda huu nilikuweko kule kwetu Bwereu. Nimeondoka kule khatibu akiwa anapanda mimbari kwa sababu ya dharura, ili kuja kuwadiriki na nyinyi kama ni dharura vile vile. Watukufu wa Islamu, leo tuna machache sana, tuna machache sana kulingana na vile tulivyozoea. Khatibu tumemsikia akielezea kwamba tuko ndani ya mwezi mmoja katika miezi minne mitukufu zaidi, tukitoa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukiona siku yoyote uko ndani ya mfungo pili, basi huko mbele huwa kunakuja mfungo tatu ambao utakuwa umebeba vitu vingi, ikiwemo ibada ya hija na saumu ya Arafa ikiwa iko ndani ya mwezi huo na ikiwa iko ndani ya kumi hilo la mwanzo la mfungo tatu. Kwa mukhtasari niseme kwamba nimekuja kuwaageni kwa matarajio ya kwenda safari ya Maka na hadi Madina. Kama tunavyokumbushana mara baada ya mara kwamba walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, amewajibisha Mwenyezi Mungu juu ya watu, na sisi bahati nzuri ndio sisi watu wenyewe, hijjul baiti, kwenda kuhiji kwenye nyumba ya Likaba, yani kule Maka. Man istataa ilaihi sabila, kwa yule ambaye atakuwa Mungu kampa uwezo wa kuiendea njia hiyo. Na mara nyingi tumekuwa tukikumbushana kwamba kwenda kuhiji ni kutekeleza moja ya nguzo za Uislamu ili mtu Uislamu wake uwe umekamilia na uwe una matumaini mema ya kuingia peponi. Kwa yule ambaye atakuwa na uwezo, utakuwa kuna ziada. Ukifika wakati wa kutoa zaka, atoe zaka, lakini na kama hajahiji aende kuhiji Maka, na kama kenda kahiji basi isizidi miaka 5, anatakikana ende tena kumtembelea Mungu kule Maka, kama ni sehemu ya shukurani juu ya neema aliyopewa. Kadhalika tumekuwa tukikumbushana mara baada ya mara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Ya ayuha nnasu, enyi watu, qad faradha Allahu alaykumul hajja, hakika amefaradhisha Mwenyezi Mungu kwenda kuhiji. Fahuju, nendeni mkahiji, msione uzito. Lakini pia akatanabahisha kwa kusema kwamba taajalu ila alhaji, mnapopata uwezo harakisheni sana kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri madha yaridhu bihi, kwa sababu mmoja wenu hajui kwa muda wa mbele kitamtokezea nini. Sisi sote hatujui hapa kwa muda wa mbele ni kipi kitatutokezea. Kuna vingi tu, wala havina idadi. Yawezekana mali yako uliyokuwa nayo ikatoweka ghafla kwa njia yote ile, yawezekana ikawa ipo ukafariki, yawezekana ikawa ipo Mungu akakupiga maradhi, mali yote ikaisha, ikataka kuisha, inakutibu hali ya kuwa umeona uzito wewe kwenda kuhiji. Yawezekana Mungu akampa maradhi mmoja katika watoto au wake zako, ukashughulikia hilo mpaka ukabakia na deni na uwezo usiupate tena. Yawezekana ikawa ulimwengu ukakosa amani, kuna maradhi au bei ya hija gharama ikazidi na ukawa huna uwezo kwa siku za mbele, na kuna mengi tu ya kutokezea. Kwa hiyo taajalu ila alhaji, harakisheni Waislamu kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri madha yaridhu bihi, kwa sababu mmoja wenu hajui kitamtokezea nini. Mtu yoyote anaye gari mbili, labda iwe vitani haisi, uwezo wa kwenda hija nao, auze gari moja akajitengenezee maisha mazuri ya akhira kuanzia kaburini. Una nyumba tatu, moja haina kazi, usiseme ninakodisha. Utakwenda akhira ukiwa na deni na kesi kubwa na mwisho kupelekwa motoni. Watu wengi wakipata uwezo hudanganyika, labda ninunue hiki nitajikuza kuza kwa miradi nje niende. Wewe unajidanganya. Pesa ukesha kuwa umeiazimia hija na hujaitekelezea hija, kinachokuja mbele ni misukosuko. Itaibiwa, unaweza ukatapeliwa au likatokezea la kutokezea. Tulipe kipaumbele jamani, suali la kwenda kuhiji ni wajibu kwa mwenye uwezo, na pia ni fadhila kubwa zinapatikana, fadhila kubwa hupatikana kwa mhujaji, na ni sehemu ya shukurani juu ya Mungu kukupa uwezo. Sasa kama tulivyosema kwamba leo tumekuja kuwageni, sababu ni muda muwafaka, kwamba si muda mrefu hapo mbele inshallah tunatarajia tutasafiri tuende Maka, baadaye tukamtembelee Mtume Madina. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe hilo, atupeleke salama usalmini, tukaweze kuyafanya yale tunayoyaendea. Semeni amin. Kuna wengine wameshatangulia kwa kuanzia Madina halafu kuja Maka, wengine wengi wataanzia Maka halafu kwenda Madina. Wote inshallah Mungu atawafikisha kwenye malengo. Na kwa nini tuwaage? Tunamalizia, kwa nini tuwaageni? Tuna dhambi nyingi, na wale ambao hawaagi hawana dhambi, au nyinyi tunaowaageni ndo hamna madhambi? Tunasema kwamba tunawaageni kwa sababu ni sunna unapokwenda safari ya kheri kubwa kama hii, ambayo ni tunu, ni adimu mtu kupata nafasi kama bahati mbaya, uwaage wenzako, usijifiche fiche ukakatia njia hii ukatokezea kule kama unakwenda kuiba. Hili ni kosa kubwa hili, kwamba unakwenda hija unajificha ficha, husemi. Haidhuru anayekwenda hija, wengine huogopa kuaga safari ikaja ikaathirika. Ikiathirika ndio itajulikana tu, lakini ukishajua tutasafiri wakati fulani, siku fulani, aga. Tumefahamiana eh? Kwa sababu utakuja kuwa huna muda mwingine. Sasa tuna wageni kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, mtuombee dua. Sababu ya pili, Na sisi tutapata tukifika kule nafasi inshallah ya kwenda kuombeni dua, na husamehewa mwenye kuhiji na atakayetakiwa msamaha na yule alhaji husamehewa. Hili sio dogo, mnasema. Lakini jengine, mtusamehe, huenda ikawa tuna makosa tuliowakoseni, kwa sababu hija huwa inaanzia huku huku, kule unakwenda kukamilisha tu, inaanzia huku. Kama unavyoona swala tokea unakwenda chooni ndio inakoanza kuzingatiwa na hija tokea hujapanda ndege ndiko inakozingatiwa. Huenda ikawa tumewakoseni, tutawaombeni radhi, lakini na nyinyi huenda ikawa mmetukosa, huenda mkaona lila maana mkatuomba radhi, tukawa tumesamehewa sisi na nyinyi kabla hatujaondoka, lakini na tukaenda kule tukawa tunakwenda kumalizia tu. Tumefahamiana kwamba mtu anapokwenda hija ni sunna aage, kwa sababu ndiyo mafunzo yalipokuja. Na hata Umar bin al-Khattabi alipokwenda umra, alikuwa yuko Madina, alimuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, na kuaga, nataka niende kufanya ibada ya umra. Mtume akamruhusu, akamwambia usitusahau kwenye dua zako, ndugu kindugu chetu, kwa mapenzi, kwa mahaba, usitusahau kwenye dua zako, tuombee. Hali ya kuwa Mtume ni mtukufu kuliko hata Umar bin al-Khattab, lakini dua ni dua, na kila mmoja ana haki ya kuomba dua na kukubaliwa. Kwa hiyo alimwambia usiende kutusahau. Kwa hiyo na sisi tunasema mwenzako anapokuaga anakwenda hija, usiwe ndiyo muda muafaka wa kutoa aibu zake, kwa vile na sisi ni wanadamu, aibu tunazo, tunazidiana tu. Tukianza kutoa kasoro zake hili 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 hili, huenda ikawa tunamkosha, tunahisi ni mbaya, kumbe anaondoka, hizo dhambi zishaisha, yule kamramba pale, yule kamramba pale, kwa kumsengenya. Ikiwa tunahisi ni mkosa, tumwombee dua, Mungu aende akambadilishe, afanikiwe, arudi akiwa ni mfano bora, mtu mzuri. Na wewe pengine ambaye watu wanakusengenya, ikiwa unahisi hizi kasoro unazo, kama unazisikia jirekebishe kabla hujaenda, kwa sababu ni kweli kama utaondoka una kasoro kadha wa kadha na uliweza kuzirekebisha hukufanya, ni sahihi unakwenda kutembea. Sasa hili asije akafika haya, ndo huwa pana umuhimu wa kuagana, kwa sababu sehemu ya hija yetu mnayo nyinyi, hasa wale majirani. Sehemu ya pepo yako uingie usiingie, wanayo majirani zako, na sehemu ya hija yako ikubaliwe isikubaliwe, wanayo majirani wako. Kwa hiyo ikiwa mtu atakurupuka tu hajaaga au akajificha ficha, watakalolisema majirani na ni kweli wanakulaumu, Mungu analisikia. Utakuwa kweli umekwenda kutembea na hukwenda kuhiji. Na kigezo cha hija, muangalie sana mtu atakaporudi atakuwa na mwelekeo gani. Ukiona karudi nyuma, hakuenda mbele kwenye kheri, na huyu kenda katembea, atakusimulia, lakini naye itakuwa kenda kafanya nini? Katembea. Kwa hiyo tahadhari kwenu, isiwe sababu ya kwenda hija watu wengine, nyinyi ndio mkapata dhambi, yasije yakafikia hayo. Ikiwa tunahisi wenzetu au sisi sote tunaokwenda hija hali zetu ni mbaya, tuombeeni dua, na tumekiri kuwa ni mbaya, ndio tukaona tutumie mali nyingi twende kule zaidi mahali muwafaka ugenini, tuwe tumehajiri. Mungu atusamehe. Tumalizie kwa kusema, ndugu zangu, mtu anapokuaga kwenda hija, mtume umtume, mwambie kaniombee dua, mwambie kanitolee salamu kwa Mtume.
Ukamwambie Mtume, assalamu alaika ya Rasulallah min Juma Haji Makame, amani ishukie juu yako ewe Mtume kutoka kwa Juma Haji, pengine uliyemwacha Nungwi, tungesema Kidoti jina hilo lipo, pengine na huko liko. Tumefahamiana eh? Mtume mpe maagizo kanisalimie kwa Mtume. Tumefahamiana eh? Hili ndio la wajibu wako, umwombe dua aende salama, arudi nini? Arudi salama. Lakini baada ya kusikia tukarudi, usiwe mtu wa nyuma nyuma, nenda kamuone, na la mwanzo muombe akuombe dua. Huwa ana siku kadha, kwa mujibu wa hadithi, dua zake huwa zinakubaliwa, kwa sababu hutarajiwa keshapunguza sana madhambi kwa kazi aliyokwenda kuifanya kule ya kijeshi. Na ndio hivyo hivyo, zingatia kazi ya kijeshi hadi kurudi, hutarajiwa kuna utofauti baina ya nyinyi mliokuweko huku na kule. Angalia upande wa swala tu. Upande wa swala, yeye akiswali swala moja ndani ya msikiti wa Maka anazizidi swala zako huku kwa mara 100,000. Ile swala moja atakayoswali kule Maka inazizidi swala zako huku kwa mara 100,000, wepesi wake na uzito wake. Lakini akifika Madina, ile swala moja atakayoswali ndani ya msikiti wa Madina inazizidi swala zako zaidi ya 1000. Tumefahamiana jamani? Zaidi ya nini? Zaidi ya 1000. Kwa hiyo itakuwa huyu kafanya kheri kubwa, itategemea tu Mungu kazikubali ibada zake au hajazikubali. Kwa hiyo mtake akuombe dua, lakini si hivyo tu, kila kitendo alichokuwa anakifanya kule kuna malipo makubwa makubwa makubwa. Fuatilia video zetu, inshallah utaona iko video moja tumezitaja fadhila hatua kwa hatua, kitendo kwa kitendo, katika yale anayoyapata mhujaji kule Maka. Lakini pia tusisahau, ikiwa kaja na maji ya Zamzam, basi mwambie akupatie, kwa sababu mau Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa mujibu wa kile kilichonywewa kwa nia uliotia, eh? Si kwamba ndo Mungu atakuepusha na maradhi usiume tena, atakukadiria kiasi alichotaka, lakini ni tiba kuliko Panadol, kwa sababu wengine kule huumwa wakatibiwa sana, lakini maji ya Zamzam ndo anahimizwa kunywa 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 kunywa. Tumefahamiana eh? Sababu 90% au wote huathirika, kila mmoja huathirika kivyake. Asemwa kule atakuja kuumwa huku, naweza kuumwa kule akaja huku mzima. Ni mitihani na Mungu lengo kumuondoshea madhambi. Sasa unapokunywa maji ya Zamzam ni vizuri useme yale aliyoyafundisha Ibn Abbas, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Mola nakuomba wewe ilmu yenye manufaa, wa rizqan wasi'a, na riziki zenye nafasi, lakini wa shifaan min kulli da'in, na ponyo kutokana na kila maradhi. Vitu vitatu hivi ukiwa navyo dunia hii umestarehe. Ilmu yenye manufaa unayo, riziki zako zina nafasi, sio zile uko hapa kichwa kinauma mchana hujakipata na jioni inakuja, na ikifika usiku na kesho inakuja, na riziki zenye wasaa lakini na uzima. Hivi vitu ni muhimu kuviomba mtu anapokunywa maji ya Zamzam. Na huku utapata kidogo, ule utakunywa nguvu yako tu. Tumefahamiana bure, utakunywa. Kwa hiyo ilikuwa kwa leo tuna hili tu kwamba tumekuja kuwageni kwa sababu tuna haki hiyo, na pia kutoa mwongozo kwa upande wa pili wa vile ambavyo mtu anapokwenda hija Awe karibu na wenzake, akitarajia hawa wenzake wana sehemu, yani asilimia ya ufaulu wake kwa lile analoliendea kule. Baada ya hayo tuseme aqulu qauli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.